Convention Center hapa Dodoma. Leo ni siku ya pili mkutano mkuu wa CCM Taifa. Nimekutana na ndugu yangu, jamaa yangu, bwana anaitwa John Joseph. John Joseph, upo Dodoma leo siku ya pili. Hongera sana kwa kuwepo hapa kwanza.
Shukran sana. Kwanza kabisa nimshukuru Mwenyezi Mungu by the way kwa kuwa hapa Idodomia, Dodoma, makao makuu ya Tanzania, makao makuu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mungu mwema sana.
Umepata mwaliko wa kushiriki mkutano mkuu maalum wa CCM ukiwa kama msanii.
Naam.
Mniambie nini ambacho unakichukua hapa Dodoma?
Kwanza nimepata mwaliko wa kushiriki mkutano mkuu wa CCM kama msanii. Unajua mimi ni mwimbaji wa muziki wa Injili na lakini pia nina wimbo wangu wa kizalendo unaokwenda kwa jina la Nchi ya Maziwa na Asali. Ushawahi kunywa maziwa kaka? Ushawahi kula asali? Oh. Kwa hiyo nipo hapa kwa ajili ya kufanya performance ya wimbo wangu wa Nchi ya Maziwa na Asali. Lakini pia katika mkutano wa CCM nimejifunza mengi na nimeyapokea mengi. Tumeweza kuona namna ambavyo CCM inafanya kazi, iko very organized, CCM ambavyo iko very arranged, CCM imejipanga. CCM ni chama kikubwa sana brother, taasisi kubwa sana. Kwa hiyo nimejifunza mengi sana kupitia mkutano mkuu wa CCM. Hakika sitaondoka bure, sitaondoka bure, nitaondoka na mengi niliyojifunza kwa ajili ya Watanzania vijana ambao kuna wengine wanaona kushiriki mambo ya kisiasa ni kama mambo fulani hivi, lakini it's very important kwao kuparticipate kwenye hizi issues. Yeah.
Vijana sasa wajifunze nini kutoka kwa comrade mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi Daktari Samia Suluhu Hassan?
Vijana wajifunze kitu kimoja kwamba siasa ni ya wote na maisha ni siasa brother. Kila kitu tunachokifanya kinaratibiwa na politics. Hauwezi ukafanya kitu chochote bila uwepo wa siasa. Na vijana, kingine cha kujifunza, Rais Samia anahimiza vijana pia tujitokeze kuwania nafasi. Kumbuka mwaka huu majimbo yako wazi brother. Kwa hiyo kama majimbo yako wazi na wewe ni kijana umepatiwa nguvu, na Biblia inasema vijana wana nguvu. So it's their time kwenda kuangalia namna ambavyo wanaweza wakacontest kwenye chaguzi mbalimbali za udiwani, ubunge na vitu kama hivyo ili kuweza kushiriki moja kwa moja katika masuala ya kisiasa. Ni muhimu sana vijana wasiyachukulie kama mambo ya madogo madogo, hapana, ni mambo muhimu sana kaka.
John, unafanya mambo makubwa sana na labda unatamani nini ambacho serikali ya Mama Samia ikufanyie ili uweze kuona na wewe ni mtu wa maana, mtu wa muhimu, mtu wa thamani kwako?
Kwanza mimi sioni Tanzania, lakini ninamshukuru Mwenyezi Mungu amenipa kipaji kikubwa sana cha utangazaji, kikubwa sana cha utangazaji. Kitu ambacho kinahitajika kwa Tanzania ni kumchukua JJ Sauti ya Mibaraka, huyu kijana asiyeona na kuaminiwa na kupewa maiki. Mimi kaka, brother, Mungu ni mwema sana. Amenipa kipaji cha kuimba, amenipa kipaji cha kutangaza, amenipa kipaji cha kuhubiri. Vyote hivi of course huwa navifurahia, lakini nikikaa kwenye mic huwa nafurahi zaidi, maana huwa na moderate kwenye chuo kikuu.
Hata mimi nakusikia.
Mimi ni Mwadventista Msabato, huwa na moderate pale chuo kikuu cha Dar es Salaam kwenye YouTube channel. Kwa hiyo pale huwa nafanya moderation, na hapa naweza nikakuonjesha kidogo.
Twende, nipe vitu vyako.
Mtazamaji wa 7 Media kutoka katika YouTube channel ama TV nzuri na kubwa hapa nchini Tanzania ikisimamiwa naye CEO BABALEVO. Niko na brother hapa kutoka 7 Media ambaye anahakikisha kwamba anapata mawili matatu kutoka katika mkutano mkuu wa Chama cha Mapinduzi. Hakika imekuwa ni furaha sana, ni siku ya pili na ni siku ya mwisho leo. Leo ndivyo tunakwenda kuhitimisha na kutamatisha mkutano ambao ulianza tangu jana chini ya mwenyekiti Daktari Samia Suluhu Hassan ambaye hakika umekuwa ni mbaraka wa pekee sana. Naamini Watanzania wameweza kuyapata mengi sana kutoka katika Chama cha Mapinduzi CCM kutoka mwaka 1977 mpaka leo. Hakika kimeendelea kuwa ni chama ambacho kinaaminika kwa ukubwa sana nchini Tanzania, na si Tanzania tu, Afrika Mashariki, lakini si Afrika Mashariki peke yake, lakini pia hata Afrika nzima na dunia kwa ujumla. Tumeweza kuona jana uwakilishi wa mabalozi mbalimbali na watu mbalimbali kutoka katika nchi nyingi za Afrika ikiwemo Afrika Kusini, Zimbabwe, Rwanda, Burundi, hata Kenya na Uganda. Wote hawa wamejifunza mambo makubwa kwa CCM kutoka taa mpaka tano na kutoka tano mpaka CCM. Hakika limeendelea kuwa ni chama la Watanzania, chama la wana. 7 Media, big shout out to you. Nipe tano brother.
Bwana, karibu sana 7 Media John, nimependa sana kila ambacho nakifanya.
Asante sana na natamani waniamini. Mimi nimehitimu chuo kikuu cha Dar es Salaam mwaka jana, elimu ya saikolojia. Kwa sasa hivi nipo mtaani, nipo tu sina kazi, lakini naamini kipaji changu one day Kitaaminika kwa Watanzania na Watanzania watabarikiwa na hii sauti ya dhahabu ambayo Mwenyezi Mungu amenipatia. Si mimi, ni Mwenyezi Mungu ambaye ameiwekeza ndani yangu brother. JJ sauti ya mibaraka, sioni Tanzania lakini nina dunda dunda.
Bwana John Joseph, nikuhakikishie kwamba tunarudi Dar es Salaam na nitakutafuta. Karibu sana 7 Media.
Alright, thank you so much, thank you so much. One day one time nitakuja 7 Media kuyang'amua mengi kwa utuo na utulivu. Barikiwa sana brother, Mungu akubariki sana.
Amen, amen. Hii ni 7 Media kutoka hapa.